Yes, bana ni MT Tiger TV kama kawaida, mtangazaji wako anaitwa Alpha OG, Alpha Maunyama. Ya, siku ya leo kama kawaida tuko tu kanisani hapa. Unajua siku ya leo ni siku ya mkutano, Pasaka. Tunakuja kuenjoy Pasaka kanisani. Ya, niko na blaza hapa na sister hapa na blaza hapa pia. Wote ni waimbaji kama kawaida. Tunajua tena siku ya leo tunapiga mastori na waimbaji tu. Hamna watu wengine, ni waimbaji. Wakristo wa Mungu. Tutaenda kwa blaza hapa, atakwenda kujitambulisha kwanza anaitwa nani, kisha tunaenda tena hapa. Maana huyo hapa sio mara yake ya kwanza kuonekana kwenye TV yetu. Maana huyo hapa ni mtu wangu sana, pamoja na huyu hapa. Watu wangu sana wa maana sana. Lakini blaza ni turi yake ya kwanza, ila tutapenda ajitambulishe majina, lakini pia kwa wale ambao hawajawafahamu pia watakwenda kuwafahamu kutokana na jinsi gani mtavyojitambulisha majina. Kaka, mambo vipi?
Salama.
Kwema?
Nzuri.
Mzima lakini uko freshi?
Mwema kabisa.
Yes, watazamaji wanataka kujua unaitwa nani?
Okay. Kwa majina naitwa Mareshal, ndio jina maarufu kila mtu ananijulia hapo.
Marishal.
Mareshal. Na watu wengine wananiita Gigi, lakini jina langu Stanor.
Jina lako?
Stanor ndio jina langu.
Stanor.
Yeah.
Yaani we jina maarufu ni Marishal.
Mareshal.
Ah.
Hiyo jina nilipewa na watu.
Oh.
Yeah.
Ni watu gani labda ambao walikupatia hiyo jina na wewe ukaikubali tu moja kwa moja?
Ya, kwa sababu ina maana mingi sana. Inamaanisha hivi kwamba kutoka Mungu hakuna mwingine iko na authority zaidi.
Ndio. Ah, kumbe na mimi nitachukua hilo jina kakangu. Au una jina nzuri?
Hatutachangia bwana.
Ah, nitakuiba. Itabidi niibe. Maana una jina nzuri. Okay, twende kwa dada. Dada, mambo vipi?
Poa, mzima kabisa yani.
Mzima wa afya? Uko freshi?
Ndio.
Haya, wajulishe jina lako.
Mimi kama kawaida yangu kwa majina naitwa Pisi ya Brand.
Au sio? Pisi ya Brand.
Yeah.
Sasa hilo jina linakujaje kwa wanakwaya lakini dada yangu?
Hili sio jina baya wala halimaanishi, halina maana baya.
Unajua unasema brand nini? Watu wa brand huwa sio wanakwaya zaidi kama hivyo, ndio maana tunauliza.
Hamna kitu kama hicho. Ukiona huu mtu aseme sijui brand hawezi kama anakuwa huo ni ujinga. Yaani kila kitu lazima Mungu, yani Mungu atumike. Mimi siwezi kuweza bila Mungu yani.
Kweli kabisa.
Yeah, kama ndio.
Pisi ya Brand. Yes, kama mnavyosikia anaitwa Pisi ya Brand. Pisi ya Brand. Sio mara ya kwanza mimi kufanya naye content. Yeah, kama mnavyomuona hapa Pisi ya Brand. Ni pisi pisi kweli yani. Yes, tunaenda kwa kaka. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mule mule.
Wa afya kabisa.
Amini.
Naona umeua ndugu yangu.
Kuua.
Unatisha sana, nguo ni mavazi.
Mbona kawaida tu.
Ah, ndugu yangu hapo umekosi shilingi ngapi labda?
Kwa nao nitazama wenyewe wanajua kwamba hii bei yake ni shilingi ngapi. Kwani siwezi nikaongea, lakini wao watajua kwamba bei yake ina kiasi gani.
Mimi naona kwaya mmeua kabisa, maana hizi jezi kabisa kiukweli mnatokea. Labda kwa watu ambao hawajapata bahati ya kutazama na mashabiki zako wanataka kujua majina yako, kwa wale ambao hawajawahi kukutazama.
Ya mimi kwa majina bana njo Junior Kashindi basi. Sina mambo mengi.
Jinyore Kashindi.
Junior Kashindi.
Jinyore Junior.
Usipoita hivyo kwa wale ambao wana midomo ambayo iongee vizuri, Junior utakuwa umeitisha hapo.
Anakuambia anaitwa Junior. Kwa Warundi wanaitwa Jinyore, sijui Jinyore au sio? Kwa Waingereza ni Junior, eh?
Uingereza ni Junior, kwa Faransa Junior.
Ya, kuna swali ambalo tunataka tujue kuhusiana kwanza na swala zima la mkutano huu. Tunaanza kwa kaka pale. Wewe kama wewe upande wako mkutano umeonaje, umeendaje labda upande wako?
Kwa ufupi tu naweza kusema kama mkutano ulikuwa salama, na unajua kila kitu kinakuwa na mpangilio na programu niliona ilikuwa sawa, na sina cha kuongea sana zaidi ya hii, ila Mungu tu asifiwe, kwa sababu kila kitu kenye kinaanza na kina maana kinaanza mzuri na kinaisha mzuri, basi hakuna cha kusema kwa yeah.
Au sio ndugu yangu? Wewe kama wewe dadangu Pisi ya Brandi, ulionaje mkutano huu? Maana nyie ndo kanisa ambao mlialika watu. Sasa unaweza kutuambiaje kuhusu mkutano?
Mkutano umeenda vizuri. Kivyangu nimeona umeenda vizuri kabisa na tunamshukuru Mungu sana.
Labda ulitarajia kitu gani ambacho hukukiona hapa?
Amna, kila kitu ambacho nimetarajia nimekiona. Yeah.
Kweli kabisa.
Ndio.
Kaka yangu Junior, unasemaje labda wewe na wewe kabisa kuhusiana na mkutano huu?
Mimi nitasema kwamba mkutano umeenda fresh kama ulivyoandaliwa, watu wameenjoy, kwa maana hapa Georgia tuna tabia tunaishi kwa mazoea. Kwa maana tulichokifanya sisi itakuwa ni picha kwa wengine, kwa maana tulikuwa tukihudhuria Ziara nyingi tukienda tunakuja, yani tunaenda tunarudi tulivyo, yani tulivyoenda na ndio sisi tutakavyorudi, hatutokula, lakini tumeonyesha kitu cha tofauti kwa maana watu wamekula wameshiba. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo.
Tuanzie hapo hapo kwanza kwa misosi. Labda upande wa misosi mmeandaa labda kiasi gani, ama ni kitu gani ambacho mmekiandaa zaidi sana? Maana naona misosi kila mtu anashiba, yani kila mtu anatoka na msosi. Ilikuwaje mpaka mnafanya kitu kama hicho? Maana mnajua kanisa nyingi sana huwa watu wanafika lakini hawatafanya chochote.
Baba ogopa, tumegaramika. Hako ukilala michango yani kwenye kundi kwani mchango ambao yani hapa hivi na asilimia kwamba yote ambaye wa RTN ambaye amehudhuria hapa kila mtu kiwango chake cha hela kimehusika hapa.
Kwa kanisa lenyewe linaitwa RTN.
Ogopa yani hilo
Wewe
RTN ambayo yani unaita kwa kunyooka sio kwa kupindisha pindisha. RTN hapo hivyo umetisha zaidi.
unatuambiaje wewe naye pia kuhusiana na, maana wewe ndo mama wa misosi, unatuambiaje?
Yeah, unajua sisi ni watu wenye, yaani ukishasema mimi sina baya.
Unaona baya brandi zako au sio?
Sina baya. Amani. Yeah.
Yes, tunayo kwa Blaza hapa kama mnavyoona, yeye pia ni mtu wa kanisa lakini hahusiki sana kwenye mambo ya misosi. Kama mnavyomuona tu mwenyewe tu anajieleza, yuko vizuri. Yeah. Wewe kama wewe niliona uliimbisha, walikupatia kipindi cha sifa na maabudu. Na performance yako pia ilikuwa kubwa sana ndugu yangu. Labda ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe performance yako iwe kubwa? Ni kipaji umekitoa wapi? Maana umeimba vizuri ndugu.
Okay, kuimba kulingana na gisi mimi ninajua ya kwamba uimbaji haiko sauti ya mzuri ama haiko kujulikana, ni kutafuta kutengeneza kitu ya kuvutia Mungu na kuvutia wanadamu. Juu wakati ya sifa na maabudu ni sehemu ambapo we mwenye uko naimbisha ile unakuwa kama vile nani ya connection, maana wewe unakuwa na connect mbingu na dunia. Sasa inatakiwa sasa usifanye mzao, usifanye chochote kile kibaya, ufanye yuko malengo yako juu vitu vifanyike kadiri jinsi vilitakiwa.
Yes, kama mnavyomsikia Blaza Gigi hapa anatuambia kuwa uimbaji ni kitu ambacho kinatakiwa mtu anakuwa anafanya kwa sababu ya kumpatia Mungu sifa, kumrudishia Mungu tukufu, lakini pia wanadamu pia wapendezwe na kile kitu ambacho unakifanya. Sio eti labda kwa sababu ya sauti. Maana kuna watu wengi wanaongelea kuhusiana na sauti ila huwa wanakosea. Mtu unaweza ukaimba na ukafurahisha Mungu lakini pia ukafurahisha wanadamu wenzako, sio kuhusiana na sauti. Hiyo hapo ni kitu kimoja ambacho kidogo kama anawaelekeza hivi. Labda una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi?
Kama uko mwimbaji na unajua vitu vya kuimba, kitu kimoja unatakiwa kuelewa. Hauko naweza kusema nani, hauko pastor ama hauko evangelist. Kuna utofauti ya kuimba na kuna utofauti ya kuhubiri. Unasikia? Muimbaji anaweza kuwa mhubiri, lakini mhubiri hawezi kuwa mwimbaji. Unasikia? Na kama uko muimbaji na uko mhubiri, jua jinsi ya kutenganisha. Wakati ya kuimba haiko mahubiri. Wakati ya kuhubiri haiko wakati ya kuimba. Unasikia? Ni kitu kimoja kenye watu wa mimi wanashindwa kukuelewa. Juu kulingana na jinsi ninajua na mafunzo nilipata, ninajua kwamba kupitia wimbo naweza kafanya mtu alie ama mtu afurahi. Sikia? Na kusema mhubiri afikie malengo yake, neno yake ifike selon gisi alikuwa anataka, anatakiwa nguvu yangu kwanza, mimi mwimbaji. Nasikia? Kama sitii nguvu yeye ni bure. Kwa sababu hata na Bible inaonyesha bupya kama mumbingu banakuga banafanya kusifu na kuabudu, maana kusujudu mbele za Mungu. Hakuna mahubiri. Maana yake sasa chakula Mungu inakuwa nini? Ni ile kuimba, na kuimba ndio mko mosifa na mko mahubiri na ni maabudu. Sasa batu ya mingi sana wanashindwa kuelewa kitu. Wakati yenye uko na wanasema vile kama unataka kufanya maabudu, haiko kuomba. No, stop. Kama wanakuambia oh, nani fanya maabudu, hii ni wakati ya kuabudu. Haiko aseme ndio sasa waanze sema baba na kushukuru wa nini nini nini. No, haiko kushukuru. Maabudu inaendanaka na maneno ya maabudu. Mfano wewe uko na nani, uko mwanaume, inafikia hatua unataka kupata mchumba.
Hautaenda unamwambia hivi aseme bwana hauko hivi, uko hivi, uko hivi. No, unatakiwa enda straight na objective ile uko nayo. Manake wakati unataka kuabudu unatakiwa uelewe kwanza, mie siko kitu, mimi nakia kupresenter mwenye iko mbingu. Sasa ndamupresenter yeye mwili wa wanadamu. Nasikia? Ninatakiwa sasa kukamata image yangu ni itoe, ni produire kile kiko ndani yangu kisaidie batu, na kupitia kile kiko ndani yangu ndio ile sauti ama chochote kile kinafanya, na batu bataelewa kama pako kitu kile niko nataka kufanya na malengo yangu ni nini. Sasa nikifanya vile, lazima wewe mwenye uko unanifuata ukue connected. Mie sikwambii uconnected, lakini ile yenye niko nafanya itakuamurisha wewe peke ufanye nini, ukue connected bila wewe kukwambia. Nasikia? Sasa kuabudu inaweza kukufanya uko na nani na situation yenye iko difficile, una muda mrefu sana uko unatafuta solution, lakini unapata pale. Ça veut dire que Mungu anakuwa mu intervention pale. Nasikia? Hauna bidi ya kuambia Mungu aseme nikumbuke hivi na hivi na hivi na hivi. No, juu anakuwa iko present. Mais anajua kenye kiko mwe, lakini ni wakati wako ya kuabudu. Manake anapenda njo ufanye objectif yako, kisha yeye juu anakuwa anaangalia roho, anakontrole hata na hii mishipa ya mwili, anajua nini atafanya. Hapana kumwambia afanye nini, yeye anajua kinye atafanya. Na kusifu ni kufanya Mungu afurahi. Basi namalizia tu pale, naona muda uko kidogo.
Yes, sebale kama mnavyosikia hapa Blaza Gigi ni moja kati ya watu ambao anawashauri upande wa sifa na maabudu kama mnavyomsikia alivyosema hapa. Yes, tunakwenda kwa PISI ya Brandi. Ya, mmoja kati ya wasichana ambao wameperform vizuri ya kwaya yao, labda atawaambia kwaya yao inaitwa kwaya gani, lakini pia tutapenda atupatie tu kakorasi kadogo kwa sauti yake pamoja na Gigy Man, tuwasikie kwanza sauti zao zinakaaje.
Yenyo maisha.
Jamani, muda umeenda.
Ni kweli
Ya, kwaya yetu inaitwa Umoja Kwaya. Karibuni sana. Lakini muda umeenda, siku nyingine tutaimba.
au sio?
Ya.
Mimi nakukubali sana.
Amani tu.
Yes, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Nakwenda kumaliza kipindi changu kama hivi. Ya, usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu kwa wakati. MT Tiger TV inakukaribisha. Au sio?
Asante, tokos.